Eneo la Kathiani, hali ambayo imewaacha maafisa wakipambana kutafuta suluhu. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo Mary Wambui, visa hivyo vinasababishwa na hali mbaya ya kiuchumi na waathiriwa kukata tamaa maishani. Kamishna huyo amesema ipo haja washikadau mbalimbali kuelimisha wakazi kutambua thamani ya maisha pamoja na mbinu za kukabiliana na changamoto maishani.
Hali hii imewaacha viongozi katika hali ya kutegua kitendawili. Hii ni kufuatia idadi ya watu waliojitoa uhai ambayo sasa imeongezeka katika eneo hili na kufikia watu 16 chini ya mwaka mmoja. Naibu kamishna wa kaunti ya Kathiani Mary Wambui amedokeza kuwa hali hii inakisiwa kuchangiwa na msukosuko wa kiuchumi na kuwataka wakazi hao kudhamini dhamana ya maisha licha ya hali ngumu ya uchumi.
Kujitoa uhai. Na nimesema ya kwamba ninajua uchumi ni mbaya na kila mtu ameafektiwa na uchumi, uwe juu uwe chini, na hiyo sio sababu ya kujitoa uhai.
Wambui aliongeza kuwa hali hii imekuwa kero na hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili kukomesha visa hivi.
Tatizo, tafadhali ongea na yeye, enda muencourage. Kujitoa maisha sio mwisho, bali utaenda, si ati unaenda mbinguni, utaenda hiyo dunia ingine. Si mnajua mali tunaenda? Kuna mbili, kuna kwenda mbinguni na kuna kwenda jehanamu. Kwa hivyo ule unajitoa uhai, usidhani ati unaenda mbinguni, na mtu asikudanganye, wewe unaenda hiyo sehemu ingine. So please, wacha tu encourage watu wetu, tuongee nao, hata kama ni kumtafutia counselor ama psychiatrist, ule atamsaidia aondoe hiyo mawazo ya kujitoa uhai. Tusaidiane hapa, si ndio?
Catherine Saina, Look Up TV.